Katika history ndani ya Baiti ya Kilindoni Media tunakuletea Mrisho Ngassa. Katika historia ya soka la Tanzania, jina la Mrisho Khalfani Ngassa linaonekana kama mdundo wa ngoma ya asili linapotajwa. Linabeba heshima, hisia na kumbukumbu. Ni jina lililotembea na kasi ya upepo, likidensi na mashabiki uwanjani, likipenya kwenye mioyo kama mshale wa ndoto, kama ua la porini lililokataa kufichwa. Mguu wake wa kushoto ulipokuwa ukishika mpira, ilikuwa ni kama msanii anayechora kwa miguu badala ya brashi. Kasi yake ya dribbling ya kishairi na uwezo wa kufunga kwa staili zisizotarajiwa vilimfanya kuwa zaidi ya mchezaji. Alianza na Kagera Sugar, akaibukia Young Africans, na hapa ndipo nyota yake ilipoanza kung'ara kama jua la mchana wa Jumapili. Uwanjani alicheza kwa moyo, nje ya uwanja alikuwa shujaa wa kizazi kipya. Mashabiki walimpenda, wapinzani walimhofia, na soka lilimtambua kama hazina ya kipekee. Ngassa hakusita kupambana, alivaa jezi ya Simba Sports Club, Azam FC na hata kujaribu ndoto zake kimataifa alipoenda kujaribiwa katika vilabu vya West Ham England, Free State Stars Afrika Kusini na hata Fanja Sports Club ya Oman. Alikuwa kijana mwenye ndoto kubwa kuliko mipaka ya nchi, na kwa weledi wake alifanikiwa kucheza mechi ya kirafiki na Manchester United wakati akiwa West Ham. Alibahatika sio kwa kusitasita, bali kwa kasi aliyokuwa nayo kama farasi mwenda mbio ama simba mkali akiwa na njaa. Alirudi nyumbani kucheza katika timu ya Mbeya City na alihitimisha safari yake ya soka katika timu ya Ndanda FC ya Lindi, na hapa ndipo mkataba wa Ngassa na mpira ulipokatika. Mrisho Ngassa ameacha alama kwenye kila timu aliyopita na amebaki kuwa mmoja wa wachezaji wa kipekee waliowahi kuvutia hisia za mashabiki wa soka la Tanzania. Lakini kama vile maisha yalivyokuwa yamejaa ruwaza, upepo uligeuka, umaarufu ulibadilika kuwa mzigo, sifa zikae upande mmoja na majaribu yakae upande mwingine. Alipitia wakati mgumu, vyombo vya habari vikamfuatilia kwa kila toni la kashfa, lakini kama mpiganaji wa kweli hakuwahi kuacha mpira. Alikosa, akaamka, akavunjika na alijijenga pia. Leo hii Ngassa si tu historia, bali ni funzo, ni mfano wa jinsi ndoto zinavyoweza kukua, kung'ara na hata kutikisika, lakini bado hubaki kuwa ndoto zenye thamani. Ameshacheza mechi nyingi za timu ya taifa la Tanzania, yaani Taifa Stars, akawa mfungaji bora wa muda wote na bado ni nembo ya talanta halisi ya mtaa. Mrisho Ngassa ni mashairi ya soka la Tanzania yaliyowahi kusomwa kwa vishindo, na hata kama si kila ukurasa unaandikwa naye, bado jina lake linabaki kwenye diwani ya heshima ya mpira wetu. Na kama muziki, ataendelea kusikika si kwa kelele, bali kwa athari yake. Makala hii imeandaliwa na kusomwa nami Zahra Omari.